Safi mtazamaji, leo hii kwa mara ya kwanza Mahakama Kuu imeweza kuvunja ukimya kwa lawama ambayo mchungaji Pastor Ng'ang'a aliweza kuwasilisha dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Iliweza kuratibiwa ya kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kuwa mstari wa mbele kwa kubomoa kanisa la Neno Evangelism ambalo lipo katika jiji kuu la Nairobi linaloendeshwa na Mheshimiwa Pastor Ng'ang'a. Ila leo hii kwa uamuzi huu wa Mahakama Kuu ni wazi Pastor Ng'ang'a ameweza kupata ushindi dhidi ya serikali Kenya Kwanza. Kanisa hilo halitaweza kubomolewa kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo mbeleni, alivyoweza kuwasilisha kuhusiana na yeye kuwa mmiliki halisi wa kiwanja kile na sio jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kutangaza kuwa Pastor Ng'ang'a siye mmiliki wa kanisa lile. Ila habari njema zaidi ni ya kwamba ulinzi umeweza kuahidi kuwekwa katika kanisa hilo ili uweze kuzuia yeyote yule ambaye atakuwa yuko na mipango ya kulibomoa kanisa hilo. Sote tunafahamu kwamba Pastor Ng'ang'a aliweza kulaani vikali Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa kusahau bidii ambazo waliweza kuomba kutoka kwa makanisa na pia wachungaji maarufu katika taifa la Kenya ili waweze kuwasaidia kufanikisha azma waliokuwa nayo katika uchaguzi ulioweza kupita.